Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni dira ya taifa, ufanisi PPP kupata mitaji, yahimiza mfumo wa uwekezaji kukuza uchumi, yataja chanzo mikopo kidogo, kilimo, nishati, biashara ndogo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Arusha mbioni ndege za kimataifa saa 24, yatumia trilioni 3.5 za miradi miaka 4, makusanyo halmashauri juu asilimia 318. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania yauza nje dawa vifaa tiba bilioni 6. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mawaziri SADC wakutana da kujadili amani siasa. Habari katika ukurasa wa 4. Mradi warejesha uoto wa asili hekta 94,000. Habari katika ukurasa wa 8. Pengo wazazi msizuie ndoto za watoto. Habari katika ukurasa wa pili. CRDB yapata tuzo 3 kimataifa. Habari katika ukurasa wa 7. SMZ yataja sekta 7 kipaumbele uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 8. Sumbawanga, Kilombero, Kinondoni uongoza ulaghai mitandaoni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mshindi wa taji la urembo la dunia 2025 Opal Chaungare wa Thailand na mshindi wa taji la urembo Afrika Haset Admasu wa Ethiopia baada ya mazungumzo yaliyofanyika Kizimkazi Unguja jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni WATATOBOA, panga la CCM lawanyemelea polepole Askofu Gwajima, makada CCM wakoleza moto wakitaka wafyekwe kwa madai ya usaliti upotoshaji. Habari katika ukurasa wa 4. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Hamisi Mgeja ikisema haiwezekani mtu anatoboa boti mnasafiri naye halafu anatoa maneno kuwa ataendelea kuwa mwana CCM. Huo ni unafiki uliobobea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum baa gesti mitaani vinavyochangia kuvuruga maadili, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mikopo 10% ilivyogeuka kete wagombea udiwani CCM, habari katika ukurasa wa 6. UDOM yafika kozi 9 za elimu ya ualimu. Moshi, chuo kikuu cha Dodoma UDOM kimesema hakitodaili kozi 9 za elimu ya ualimu katika mwaka wa masomo 2025-2026, huku kikiomba wadau kutokuwa na taharuki wakati wa mashauriano yakiendelea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika madaktari wataja vipimo sahihi kubaini PID, habari katika ukurasa wa 5. Mfumo wa MSD usomane na mengine, mfamasia mkuu, habari katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. Makocha 16 wamempa heshima Shabalala, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, siku 7 ngumu kwa wasaka ubunge CCM, sura 3 kura za wajumbe za wanyima usingizi waliotiania mke na mume, vyumba vyageuka vya moto, Wajumbe wanaoa vichinjio, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. INEC yazidi kukamilisha maandalizi ya uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 4. Kampeni ya kuokoa bodaboda, bajaji na ajali yazinduliwa, habari katika ukurasa wa 3. Watanzania wazidi kupigwa msasa nchini Japan, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SMZ yasisitiza kuheshimiwa faragha za watu, habari katika ukurasa wa 3. CRDB yatoa tuzo tatu kubwa Euromoney London, habari katika ukurasa wa 7. DRC M23 saini mpango wa kusitisha mapigano, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika barabara mpya zilivyobadili taswira ya miji Simiyu, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni balozi 10 kumulika uchaguzi 2025. INEC yatoa vibali kwa waangalizi, zimo taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa, Umoja wa Ulaya EU na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwangalizi ajiepushe kufanya majukumu ya kiutendaji au kujifanya kuwa tume ya uchaguzi. Atatoa taarifa kwa tume kuhusu dosari yoyote atakayeiona katika mchakato wa uchaguzi haraka iwezekanavyo. Na hii ni nukuu ya kanuni za uchaguzi. Gazeti hili limeandika wiki ngumu watiania wa CCM, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum BMH, ngome pekee ya matibabu ya sickle cell Afrika Mashariki na Kati. Serikali yawekeza mabilioni wa Tanzania milioni 10 hatarini kupata watoto wenye selimundu, habari katika ukurasa wa 5 na ukurasa wa 15. CRDB yatoa tuzo tatu kubwa Euromoney, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi yaliyohukumiwa miaka 30 gerezani kusikilizwa upya, habari katika ukurasa wa 4. Mikoa hatari kwa utapeli, tuma kwa namba hii yatajwa, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi agusa wanasiasa, wapongeza uongozi wake wa miaka 5, amedumisha amani utulivu. Hamad Rashid akosha ushirikiano wa Rais Dr. Samia na Rais Mwinyi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji mkutano wa kamati ya mawaziri SADC. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Polisi ya wasaka waliofukua kaburi na kuchukua kichwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi mkoa wa Tanga wamesema wanafanya uchunguzi wa kuwasaka wanaohusika kufukua kaburi la Mohamed Mjaila mwenye umri wa miaka 85 kwa kukata kichwa na kuondoka nacho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kiongozi zaidi ya asilimia 95 ilani ya CCM imetekelezwa Arusha, habari katika ukurasa wa 3. TRA ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi SMZ, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika taasisi 76 zapata vibali uangalizi uchaguzi. INEC pia atoa vibali 164 kwa taasisi asasi za kiraia kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. Semina kura za maoni zisitugawe UWT. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mwenge wa Uhuru wampongeza Rais Samia kampeni ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa pili. Hospitali ya Benjamin Mkapa yawafikia 1270 Burundi. Habari katika ukurasa wa pili. Oryx Energies yakabidhi vibanda vya kisasa kwa jeshi la polisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mwinyi ashiriki dua kumwombea marehemu Salim Toki, aimiza vijana kuombea dua wazee wao, asisitiza haja ya kuimarisha umoja, maelewano. Habari katika ukurasa wa 3.
TRA inachangia ukuaji wa uchumi wa buluu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Msikubali kutumika vibaya kisiasa mkilia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tutaendelea kuwafungulia milango wawekezaji Sharif, habari katika ukurasa wa 4. Mashirika Sudani inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba yashtuka, yambana Shomari Kapombe, yamrudia beki wa Al Hilal, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Thank you 8, idadi ya wachezaji ambao hadi sasa wamepewa thank you na klabu ya Simba, wageni 4 na wazawa 4 pia. Gazeti hili limeandika Shabalala Dandil sasa rasmi ni Mwananchi, Conte Akwa wapelekwa Misri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jicho la mwewe na Edo Kumwembe, mauzauza ya Bara Conte ndo mambo tuyapendayo, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika da kisadili Baba Goikares ya mwaga machozi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo wa kirafiki ni Julai 23, Arsenal dhidi ya AC Milan. Huku gazeti hili likiandika Zuberi Cup 2025, habari katika ukurasa wa 5. Four Nations leo ni Tanzania na Kenya saa 9 la asili, Black Rhino. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Habari Leo lenyewe limeandika ni Shabalala aga mashabiki watulizwa, Miss World yanogia kufanyika Tanzania, serikali ya sifu kasi uwanja wa Arusha, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Miss World aduwazwa na uzuri wa Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 21. Baraka Grace kushiriki riadha Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, unakamilisha urukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.